Mwakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa pamoja na naibu mawaziri, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi na wakuu wa wilaya mliopo, katibu mkuu kiongozi na makatibu wakuu mliopo, mwakilishi wa naibu katibu mkuu wa CCM ndugu yetu Mbeto, makamu mwenyekiti wa UWT Taifa na makamu mwenyekiti wa Wazazi Taifa, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mliopo, waheshimiwa wabunge na wawakilishi mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, wageni waalikwa, ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kujumuika leo hapa katika uwekaji wa jiwe la msingi la flyover ya kwanza kabisa katika nchi yetu, tukiwa tunaadhimisha miaka 61 ya mapinduzi yetu. Kauli mbiu ya mwaka huu ya sherehe za mapinduzi ni amani, umoja na mshikamano kwa maendeleo yetu. Tunasema kwa kweli ni kauli mbiu mwafaka kabisa, kwa sababu bila ya amani, umoja na mshikamano hakuwezi kuwa na maendeleo. Hivyo nichukue fursa hii niwashukuru wananchi wote kwa kuendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano, na ndio maana kila siku sasa tuko katika maeneo mbalimbali tukifungua miradi ya maendeleo ya kila aina. Leo tuko hapa tunaweka jiwe la msingi la flyover. Kwa hivyo mimi binafsi nimefurahi sana kwamba kwa mara ya kwanza katika visiwa vyetu hivi tunajenga barabara ya juu. Pale ninaposema kwamba tuwe tuna uongozi wa kuacha alama, na kusudia haya, hii ni alama ya kudumu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuyafanya haya ambayo tuliwaahidi wananchi. Nimesimama nikitambua wazi kabisa kwamba hali ya hewa si rafiki, na leo ni siku ya Ijumaa, ni lazima tumalize kwa haraka, na kwa maana hiyo nina maneno machache sana ninapenda kuyasema kabla sijahitimisha. La kwanza ni shukrani. Kama nilivyosema, watu wamefanya kazi nzuri. Wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi nawapongeza kwa dhati kabisa kwa kazi nzuri wanaoifanya. Wamesema hapa tumeshavuka ahadi tuliyoitoa katika ilani ya uchaguzi mara nyingi mno. Mabarabara yanajengwa kila pahali, madaraja yanajengwa kila pahali kama alivyosema Dr. Khalid hapa. Sina haja ya kuyarejea, lakini tutambue tu kwamba yale tuliyoahidi tumeyatimiza muda mrefu, tumeshayavuka, na sasa hivi tunaendelea kutekeleza yale ambayo hata hayamo tena kwenye ilani ya uchaguzi. Ni hatua ya mbele zaidi. Kwa hivyo niwashukuru wizara na watendaji wote kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kipekee nimshukuru mkandarasi wetu huyu CCECC kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa kweli anakwenda kwa wakati tuliokubaliana. Niwashukuru mshauri elekezi na wafanyakazi wote wa wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na taasisi zake zote. Kwa kweli wanasimamia vizuri, wanafanya kazi nzuri. Hongereni na asanteni sana. Ndugu zangu, kuna wale ambao kazi yao kutupa majina. Sasa leo nasema watakuwa wamepata jina jipya hapa. Maana tushatoka kwenye Hussein Mabati, sasa tuko kwenye Hussein My Flyover. Sasa nataka niwaambie wale ndugu zetu ambao huwa hawaoni, kama hamuona ya ardhini, sasa hebu tizameni angani, alafu mtuambie hamuoni. Maana ardhini tushamaliza, sasa tunakwenda angani, na kwenyewe kama hamuoni, basi sasa huo tunaita ujuha. Hakuna lugha nyingine kwa kweli. Tunachosema ni kwamba kama wanadhani Kwamba hapa tumemaliza. Mimi ninawaambia hapa ndo tunaanza kazi ya angani, hapa ndo inaanza. Kuna kitu kinaitwa interchange. Yaani haya madaraja ya juu haya yanapishana huko huko juu, hayo ndio yanayokuja sasa. Huwa ninawasikia na ninashangaa sana. Mtu mzima mwenye akili zake anasimama hadharani anasema mnatujengea vibarabara kama vichochoro. Sasa kama hili linalojengwa hapa ni kichochoro, basi tena hiyo hata dua hizo tena zishashindwa hapo. Tutafute jingine la kufanya. Ndugu zangu, nataka niwaambie mambo mazuri yanakuja, na leo nathubutu kusema kwamba yajayo ni neema zaidi. Tuna mipango thabiti, tuna mipango madhubuti, tuna utaratibu wa kupata fedha kwa ajili ya kuijenga nchi yetu kila upande. Kama mlivyosikia hapa, yuko bwana mmoja kule Uzi Ng'ambwa alisema toka wakati wa sultani kuna ahadi za kujenga ile barabara na daraja lao hayajafanyika. Sasa hivi mkandarasi yuko kazini anayejenga daraja la Uzi Ng'ambwa. Kwa hivyo tunatekeleza ahadi za ilani yetu, na mimi nataka niseme tena, niseme kwa kauli kubwa kwamba kazi imefanyika. Asiyeona tena huyo sijui tumwiteje. Ukweli haupingiki ndugu zangu, ukweli utabaki ukweli na uongo utadhihirika. Kwa hivyo tunachosema hapa, nimalizie tu kwa kuwakumbusha wananchi kwamba kazi hii kubwa inayofanywa inahitaji nidhamu katika ujenzi tunaofanya. Leo mkitizama pembeni hapo mnaliona hilo bomba la maji hapo. Hilo bomba la maji linahitaji nafasi. Tunapojenga barabara hizi lazima tuache hifadhi ya barabara ili tuweke huduma nyingine. Haitakuwa busara hata kidogo tujenge barabara maji yasipatikane, au umeme iwe shida, au miundombinu ya internet iwe shida. Kwa hivyo tunaomba muache nafasi, msijenge karibu na barabara hizi ili tupitishe huduma nyingine. Ndugu zangu, kwa sababu ya hali ya hewa nifupishe maneno na haya nilosema yatoshe kabisa. Tukiwa tunaadhimisha miaka 61 ya mapinduzi yetu, leo tumezindua rasmi uwekaji wa jiwe la msingi katika eneo hili, ikiwa ni flyover ya kwanza katika nchi yetu. Tumefurahi, tunakwenda vizuri na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufanye yale yote ambayo yamebakia. Na mimi ninasema miradi ni mingi sana katika maadhimisho haya ya miaka 61. Mimi binafsi nina miradi mingi sana ya kuzindua, lakini na wenzangu wote wamepangiwa miradi ya kuzindua. Hiyo yote inaonyesha kazi kubwa tunayoifanya serikali ya awamu ya 8 tukiwa chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema haya ndio tuliyoyaahidi, haya ndio tunayoyatekeleza. Tumebakisha mwaka mmoja kuingia katika uchaguzi mwaka 2025. Hatuna shaka kabisa kwamba tutakwenda kifua mbele. Yote tuliyoahidi yametekelezwa na mengine tumevuka yale tuliyoahidi. Hatuna sababu ya kuwa wanyonge hata kidogo. Kazi iliyoko mbele yetu ni kuwaeleza wananchi, kuyahadithia mema tuliyoyafanya ambayo yanaonekana hayahitaji tochi, na kwa maana hiyo hatuna shaka kwamba wananchi wote watatuunga mkono. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana nyote mlioacha majukumu mbalimbali kuwa pamoja na sisi hapa kuja kutekeleza kazi hii ya uwekaji wa jiwe la msingi, tukiwa tunafungua rasmi maadhimisho leo tarehe 20 ya Disemba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.